Hello, habari?
Safi, habari.
Salama kabisa, unaongea na Twaha Ibrahim kutoka Meridianbet.
Kutoka?
Meridianbet, Meridianbet.
Okay, sawa.
Sawa sawa, unaweza kuuliza unaongea na nani hapo?
Mimi na Mohamed kutoka
Amir Mohamed kutoka wapi?
Chalinze mkoa wa Pwani.
Kutoka Chalinze, mkoa wa Pwani. Na unajishughulisha na nini ndugu Zamiru?
Mimi nafanya biashara ndogo ndogo.
Nafurahi kukupa taarifa ya kwamba wewe ni moja kati ya washindi wetu wakubwa sana wa USSD beti na kitochi, ambaye umejishindia kiasi cha 1,193,727 ukiondoa tax, ukiondoa kodi. Hongera sana kwa ushindi na natamani sana sana kujua wewe umecheza mara ngapi hii USSD.
Cheza mara nyingi sana.
Ndio. Bana, uangalia mkeka wako unaona Manchester City na Brentford, wewe ulimpa Brentford. Ulimpa kwanza Brentford alikuwa ugenini na alikuwa na pointi 17.
Ndio.
I say hii kitu hii sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Brentford alikuwa na pointi 17. Uliwezaje bosi wangu hii?
Bwana, hiyo yaani ni aisee, yale sijui hata nielezeje. Hiyo kitu hiyo bwana.
Ndio.
Mimi huwa na beti naweka kiasi kikubwa kidogo, naweza nikaweka 10,000, naweza nikaweka 5,000. Lakini kutokana kwamba sikuiamini sana hiyo game ya Man City, nikasema ngoja niweke kiasi kidogo zaidi.
Ndio.
Ili hata nikikosa nisiumie sana, nikaweka 2,500.
Naona kuna game ya Napoli na Udinese hapa ukawapa GG
Ndio.
wafungane. Kuna Werder Bremen na RB Leipzig ukampa ugenini Leipzig.
Ndio.
Hoffenheim na Wolfsburg ukampa Wolfsburg na Nottingham Forest pamoja na Crystal Palace.
Shika.
Bwana umetisha sana. Hongera sana na natamani sasa kujua kwamba hizi fedha ambazo utakwenda kukabidhiwa utazifanyia nini hasa?
Ndio.
Mipango yako ni nini kwenye hizi fedha ambazo sisi tutakupa?
Katika bwana hiyo fedha ambayo nitaikabidhiwa, mipango yangu mimi nifanya biashara ndogo ndogo kama nilivyosema hapo awali.
Ndio bosi. Ndio.
Kwa hiyo hiyo fedha itanisaidia kuprove kuongezea biashara yangu ikue kidogo.
Sawa sawa.
Maana hapa tuna Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money. Kwa hiyo itanisaidia kukuza mtaji wangu ambao ni sawa.
Hongera sana. Sawa sawa. Wewe unawaambiaje sasa wateja wa Meridianbet ambao wanaendelea kubashiri na wanatumia USSD kama njia ya ubashiri, kwa maana ya wewe sasa mfalme wa ubashiri na kitochi kwa wiki hii, wewe una lipi la kuambia wanaobashiri kwa kitochi kwa kupiga nyota 149 nyota 10 reli?
Mimi naambia wazidi kubashiri zaidi. Kwanza kilichonipa changamoto nani kabisa kubeti, mimi nilishaikuja hapo makao makuu juzi kati tu, kuna jamaa wangu alishinda bajaji nilimleta.
Ndio. Sawa sawa.
Alishinda pikipiki, no, alishinda pikipiki.
Okay. Hongereni sana ise.
Nilimleta hapo. Sasa nikakuta kuna bajaji hapo nayo inagombaniwa.
Ndio.
Nikasema na mimi ngoja nijilipue.
Sawa sawa. Hongera sana bwana Zamiri.
Haya, nashukuru sana.
Bwana, timu ya marketing hapa nataka kupongeza kwa makofi mazito.
Inakupongeza kwa makofi mengi sana jamani.
Hongera bana.
Hongera sana bwana Zamiri. Na mimi nadhani sasa tukupe siku ambayo unaweza kuja. Nadhani ni tutakupigia ili tukwambie ni lini unaweza kuja kuchukua kiasi chako cha fedha ambacho umeshinda bosi wangu. Taslim kabisa.
Haya, sawa sawa.
Sawa sawa. Asante Zamiri na nikutakie kazi njema na endelea kubashiri na Meridianbet. Kwa sababu bado una nafasi ya kushinda bajaji, au sio jamani?
Haya, nashukuru sana.
Kabisa.